Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ikiwa wewe umeshikwa hufurukuti na huyo mke ambaye aliyekuwa naye, oa kwa siri. Tukizungumza kuoa kwa siri, hatumaanishi ndoa ya mutaa, ndoa ya siri ambayo haijulikani. Tukizungumza kuoa kwa siri, mke wako hajui. Baada ya ndoa kupita, utakwenda kumpa taarifa. Kipindi unampa taarifa, akikubali ushaoa, amekataa tayari ushaoa. Wewe mwanaume unatakiwa ufahamu ya kwamba hili jambo la kuoa mke zaidi ya mmoja ni jambo la kimaumbile ambalo mwanaume yeyote analihitajia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba jinsia ya kiume, namna jinsi ilivyo, haitosheki, hairidhiki na kukaa na mke mmoja. Na kuna baadhi ya wanaume huwa wanatuhumiwa na wake zao, wewe hutosheki, wewe ni mroho, nyinyi wanaume hata mkifanywa vipi hamtosheki. Usikatai hizo tuhuma, ndio maumbile yetu. Akikwambia mkeo wewe mroho, mwambie yeye ndio mwanaume alivyo. Akikwambia wewe hutosheki, ehe, ndio mwanaume alivyo, hatosheki na mke mmoja, na ndivyo Allah alivyomuumba. Usikatai tuhuma ambazo zipo ndani ya maumbile yako. Na baadhi ya ndugu zetu ni wafanyabiashara, kuna wengine ni wafanyakazi, wengine ni madereva. Mtu anafanya kazi ya udereva, anatoka Dar es Salaam anakwenda Kongo, Zambia, mwezi mzima. Oa, tafuta mwanamke, oa. Huyo ni kwa ajili ya safari zako za kwenda Kongo, Zambia na maeneo mengine. Ujiepushe na swala la zinaa, sababu wanaume wengi ambao wanafanya kazi, wafanya biashara, wenye mke mmoja, huko wanapofanya biashara zao na shughuli zao wanafanya zinaa kwa wingi sana, kwa sababu yeye ni mwanaume. Huko kwenye shughuli anakutana na wanawake wa aina tofauti tofauti. Tena wakati mwingine anaweza kukutana na mwanamke ni mzuri mara 10 kuliko mke wake. Mke wake pale haoni hata kidogo. Na wanawake wamejirahisisha, ukizungumza nao zinaa imetawala, zinaa inapendezeshwa na watu ni wazinifu mno. Kwa nini uingie katika jarima tu zina na hali ya kuwa wewe sheria imekuruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja? Oa mwanamke wako. Huyu ni mwanamke, ninaposafiri kwenda shughuli zangu za kibiashara nitakwenda huko, nitasafiri naye, wala mke wako anaweza asijue. Kuna watu wameoa wana miaka 7 na wake zao hawajui, wala hupati dhambi katika hilo. Muda wa kuwa huyu yuko mashariki, yule mwingine yuko magharibi. Ama inapokuwa unaishi katika mji mmoja, toa taarifa ili uweze kufanya uadilifu katika swala la kugawa zamu. Kwa hiyo wanaume, zindukeni, acheni kulala, msiwe mnapata shida, unapata dhiki. Sheria imekuruhusu uingie katika uchafu wa zinaa, au kazi yako wewe ni kutamani wanawake barabarani? Hapana, achana na hilo jambo. Wewe oa, jambo hilo ni lako, usimwambie mkeo. Mkeo utakuja kumpa taarifa jambo litapokuwa limekamilika, ikiwa mke wako unamuogopa. Na ikiwa wewe mke wako haumuogopi, unammiliki, mwambie. Hilo ni jambo la kwanza upande wa wanaume. Jambo la pili, hili jambo tunalizungumza katika hutuba hii, nyinyi wanaume litambueni, na dada zetu ambao mpo hapa msikitini mnalisikiliza hili jambo, na wale ambao ujumbe utawafikia, hili ni jambo muhimu. Jambo la kwanza kabisa, dada zetu, jambo la kuongeza mke wa pili halikuhusu. Hili ni jambo linamhusu mume wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu anasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Muislamu wa mtu ni kuacha kwake yasiyomuhusu. Dada yangu, suala la mume wako kuongeza mke halikuhusu. Na ndio maana Waswahili kuna msemo wao wakasema, ukiingilia yasiyokuhusu utapata usiyoyapenda. Na haya matatizo yote ambayo dada zetu wanayapata katika ndoa ni kile kiherehere chao cha kuingilia yasiyowahusu. Wala mume wako hana ruhusa ya kisheria kwamba anapotaka kuongeza mke aje akwambie wewe, Au aje akuombe wewe ushauri, jambo hilo halikuhusu. Kwa tunatoa nasaha kwa dada zetu na wanawake wote wa Kiislamu, jambo la waume zao kuongeza mke haliwahusu. Ikiwa mume wako ataoa, atakupa taarifa. Akishakupa taarifa, linalofuata ni swala la kugawa zamu. Mke mwenzako anaendeleaje? Halikuhusu. Mke mwenzako yukoje? Halikuhusu. Kwa nini mume wako ameoa? Kuna wanawake wanatafuta chokochoko kwa waume zao. Niambie, kwani mimi sikuridhishi? Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kuridhishwa na mwanamke mmoja katika hii dunia? Kama vile wanawake wanajitoa akili, hawaelewi kwamba hakuna mwanamke, pambana utakavyopambana, Allah alivyokuumba wewe mwanamke, huna uwezo wa kumridhisha mume wako miaka yote, huna uwezo huo, huna uwezo huo. Wala hakuna mwanaume ambaye anaweza kuthubutu akasimama mbele ya wanaume wenzake kwamba mimi nimeridhika kukaa na mke mmoja, mke wangu aniridhisha. Huyo atakuwa na matatizo ya akili, hata kama ni msomi, ni kiongozi, ni profesa. Kule kusema tu ya kwamba mimi nimetosheka kuishi na mke mmoja, nimeridhika na mke wangu, kule kuzungumza tu haya maneno ni dalili ya kwamba akili zako hazijakaa sawa, kwa sababu unakwenda kinyume na umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba. Wanyama hawakai na mwanamke mmoja, na ndio hawana akili wala hawana matamanio. Ndege hawakai na mwanamke mmoja. Huwezi kuona jogoo latembea na mwanamke mmoja au beberu la mbuzi latembea na jike moja. Hilo sio umbile la mwanaume lilivyo. Kwa hiyo dada zetu na wanawake wa Kiislamu, jambo la kwanza ambalo mimi ninawahusia leo hii, na nyinyi pia mkienda katika majumba yenu, wahusieni kwamba hili jambo haliwahusu, hili ni jambo letu sisi. Chokochoko za kutaka kumuuliza mmeo kwamba kwa nini unataka kuongeza mke wa pili, akikwambia utalia, kwa sababu wewe ni mwanadamu, una mapungufu. Kuna wanawake hawajui kupika, chochote anachopika yeye ni mtihani. Kuna wanawake hawajui kujipamba, kuna wanawake ni wachafu. Sasa wakati mwingine mume kumwelezea mke wake zile dosari anaona haya, na mwingine ni dosari za kimaumbile. Mwanaume alitaka mwanamke mnene, wewe ni mwembamba. Mwanaume alitaka mwanaume mwembamba, wewe ni mnene. Sasa wanawake wanatofautiana maumbile, wanatofautiana tabia, wanatofautiana mielekeo, wanatofautiana akili. Kuna wanawake wengine hawana akili, akili kimaendeleo hana, hawezi kukushauri chochote katika maisha, yupo yupo tu, kila jambo ukimwambia yeye ndio tu, hawezi kukwambia hili fanya, hili mume wangu usifanye. Sasa wakati mwingine mwanamume anahitaji apate mshauri mwingine. Wewe madam Allah amekujalia unazaa, mwache mwanaume akatafuta mwanaume mwingine wa kustarehe. Na ndio maana suala la kuongeza mke, na kariri tena, ni swala letu sisi wanaume, nyinyi wanawake haliwahusu. Na ndio maana mtu anaweza kaoa mwanamke kwa ajili ya starehe tu, basi starehe tu, hata kuzaa hataki, kwamba wewe sijakuoa kwa ajili ya kuzaa, nimekuoa kwa ajili ya kupumzika na starehe tu. Alafu kuna mwanamke mwingine kamuoa huyo kwa ajili ya kuzaa tu. Sasa dada yangu, inaweza kaa wewe mumeo anakaa na wewe kwa sababu wewe unazaa. Na mwanamke kila anavyozidi kuwa na watoto wengi, ule muda wa mume kukaa na mke wake na kustarehe unazidi kupungua, kwa sababu anakuwa anashughulishwa na majukumu ya ulezi. Wakati mwingine anahitaji upumzike. Kuna kipindi mwanaume hahitaji kelele, hata kelele ya ndege kuisikia, anataka atafute mahala apumzike, astarehe. Akiingia nyumbani kelele za watoto, anaona acha nikatafute mwanamke mwingine kwa ajili ya kupumzika. Sasa wewe dada yetu na mwanamke wa Kiislamu, utakapoleta chokochoko kwa mumeo, kutaka kujua ni kipi kilichokupelekea wewe kuongeza mke, akikwambia utalia, kwa sababu umeingilia yasiyokuhusu. Mumeo akaongeza mke, hilo jambo halikuhusu, achana nalo.
Na hakuna mwanamke ambaye aliingilia hili jambo isipokuwa yaliyomkuta ni mabaya zaidi kuliko yale ambayo hakuwa nayo hapo kabla. Maumivu yanakuwa ni makubwa mno. Ni afadhali usijue kwa nini mume wangu kaongeza, ni afadhali usijue mimi nina dosari gani, sababu kuna dosari zingine ni za kimaumbile, mume wako hawezi kukwambia. Akikwambia ni kama vile amekutukana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunalielekeza kwa dada zetu na wanawake wa Kiislamu. Na nyinyi wanaume, chukueni huu ujumbe wapelekee wake zenu. Ikiwa wewe unataka kuoa na mke wako anaanza kukuhoji, niambie, mwambie hili jambo halikuhusu, achana nalo, hilo jambo la kwangu mimi. Lazima nijue, mwambie halikuhusu, nikikwambia utalia. Na wala hakuna haja ya kumwambia kwa sababu jambo halimuhusu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Muislamu wa mtu ni kuacha kwake mambo ambayo hayamuhusu. Na katika miongoni mwa mambo ambayo hayawahusu wanawake ni wao kufuatilia mambo ya ume zao, kuongeza mke wa pili na kuendelea. Jambo la pili na la mwisho, dada zetu tunataka tuwaambie ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba wanawake, amewaumba kwa ajili ya kuwastarehesha wanaume. Na sisi wanaume Allah subhanahu wa ta'ala amejalia utulivu unatoka kwa wake zetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Miongoni mwa alama zinazojulisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuumba kutokana na nafsi zenu nyinyi wanaume, akawaumbieni wanawake. Lengo la kuumbia hao wanawake ni taskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Hili ni jambo ambalo wanawake wanalijua na sisi wanaume tunalijua kwamba mahala pa utulivu ni kwa mwanamke. Na ndio maana kazi ya mwanaume ni kumtunza mwanamke, na hilo ni jukumu la kisheria. Lazima umtunze mke wako na lazima umsimamie mke wako, kwa sababu ndio mahala pako pa kustarehe hapo. Na mwanamke naye akaambiwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima umstareheshe mume wako na ni lazima umtii mume wako. Na ndio maana hakuna mtu ambaye ana mamlaka kwa mke zaidi ya mume, wala hakuna mtu ambaye ana sauti kwa mke zaidi ya mume. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamlazimisha ni lazima mwanamke amtii mume wake. Sasa dada zetu wanatakiwa wafahamu ya kwamba wao ni kama vile chombo ambacho kinatumika kwa ajili ya kumtuliza mwanaume. Kiakili, chombo anachotumia mtu hakiwezi kuwa kimoja. Kikiwa kimoja kinachakaa haraka. Na ndio maana hata jiko haiwezekani jikoni kukaa kuna sufuria moja. Sufuria hilo hilo upikie ugali, sufuria hilo hilo upikie chai, uchemshie maji, upikie mboga, sufuria litaharibika haraka. Kwa miongoni mwa hikma za kuweka vyombo vingi ndani ya jiko ni ili visiishe haraka. Na ndio maana mtu ambaye ana vyombo vichache ndani ya nyumba yake kila mwaka atalazimika kununua vyombo vingine kuliko mtu ambaye ana vyombo vya kutosha. Hili ni sufuria kwa ajili ya kupikia ugali, hili ni sufuria kwa ajili ya kupikia wali, hili ni sufuria kwa ajili ya kupikia chai, hili kwa ajili ya kuchemshia maji. Jiko linapendeza. Sasa wewe dada yangu, wewe ukilazimisha katika ndoa ubakie peke yako, utachakaa haraka, kwa sababu hapo hapo utakiwa umstareheshe mume wako, hapo hapo una zoezi la kuzaa, hapo hapo kuna swala la ulezi, una watoto watatu, una watoto watano, utaweza vipi wewe kuwahudumia watoto watano na hapo hapo umhudumie mumeo? Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na upole wake kwa waja wake akatuhalalishia sisi wanaume tuoe wanawake zaidi ya mmoja, ili hawa wake zetu wapate mahala pa kupumzika.
Na ndio maana wanawake ambao wameolewa ukewenza wakiwa bado ni wadogo hawazeeki haraka wala hawachakai haraka, kwa sababu anatumika kwa wakati maalum. Lakini waangalie wale kina mama wale, mtu ana miaka 40 tayari mashavu ishashuka, amekwisha kabisa, kwa sababu miaka 40 ana shughuli ya kumhudumia mwanaume mmoja kila siku. Miaka 40 hiyo ana watoto 7, hawezi kuwa sawa mwanamke huyu. Na ndio maana miaka 40 kiuno kinauma, miaka 40 nyonga inauma, miaka 40 maradhi chungu mzima uko nayo, kwa sababu washughulika sana. Na ndio maana hata watu ambao ni wafanyabiashara wana magari, haiwezekani mtu mwenye gari moja akawa sawa sawa na mtu ambaye mwenye gari mawili. Hii gari moja yatumika sana, hii itaisha haraka, itaharibika haraka. Lakini kama mtu ana magari yake mawili, matatu, manne, matano, kila mwaka itaonekana kama vile kanunua gari mpya, kumbe ni gari yake ile ile, kwa sababu kwa mwezi yatumika mara moja. Sasa hili jambo ni jambo lina rahma kwa wanawake, lakini wanawake kule kujitoa akili wanang'ang'ania kitu ambacho kimaumbile haiwezekani. Na ndio maana hata kwa tunatoa mifano ya kiakili, hata hivi sasa katika ulimwengu tuliokuwa nao leo, mtu huwa na laini mbili za simu au laini tatu, sababu kuna baadhi ya siku mtandao hausomi na wewe unahitaji ufanye mawasiliano, utazungumza vipi? Miamala ya kipesa, pesa zako zote wewe umezitia katika mtandao mmoja, mara mtandao hausomi, network haishiki, wataka kulipa ada, wataka kutuma matumizi, utafanyaje? Na ndio maana watu wanakuwa na laini mbili, laini tatu. Mtandao huu ukiwa hausomi, anachukua mtandao mwingine anatumia. Hata gari, mifano iko wazi, gari lazima iwe na tairi spare, kwamba kuna dharura zinatokea barabarani bila ya taarifa. Utatembea vipi wewe na gari yako haina tairi spare? Ukipata ajali, ikipata pancha, ukipata tatizo, utajisaidiaje? Ndio maana hata mapolisi pia katika kazi za ukaguzi ni kuhakikisha kwamba gari inayotembea barabarani iwe na tairi spare. Na hata dereva hawezi kuchukua gari yake akaenda nayo safari alafu gari haina tairi spare, haiwezekani. Sasa wewe mwanaume unaijifanya kwamba wewe una akili sana, una mapenzi sana, wewe ni mwerevu sana, waishi na mke mmoja. Wewe ni sawasawa na kutuambia ya kwamba kuna uwezekano mtu akaishi katika nyumba na sufuria moja, ndio hilo hilo apikie chakula, hilo hilo apikie ugali, hilo hilo achemshie chai. Hili jambo haliwezekani. Na wewe dada yetu na wanawake wa Kiislamu wanaotaka kulazimisha kwamba mume wake abakie na yeye tu, huyu mwanamke ana matatizo ya kiakili, hayuko sawa, kwa sababu analazimisha mfumo ambao katika ulimwengu mfumo huo haupo. Hatuna likizo. Umerudi nyumbani kwako, mke wako yuko ndani ya siku zake. Umerudi nyumbani kwako, mke wako ndo amejifungua, anatokwa na damu ya nifasi, mara amejifungua kwa operation, mara mke wako kwao kuna harusi, kwao kuna msiba, amekwenda. Wewe unahudumiwa na nani? Na hata hawa dada zetu na wanawake wa Kiislamu tunawaambia, wewe uko peke yako katika ndoa, kuna siku unaingia ndani ya siku zako, kuna kujifungua, kuna ujauzito, kuna mimba zingine zinamchukia mume, mume hapendwi kabisa katika hiyo mimba. Kuna mimba zingine ni za maradhi, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 ni kutapika na kuharisha, hakuna kupumzika. Wewe mwanaume huduma utazipata wapi? Na wewe mwanamke ambaye unang'ang'ania kukaa na huyo mmeo, huyu mme wako unamuumiza kiakili, unamlazimisha aishi katika mfumo ambao Allah hajauumba. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma sana na sisi kuliko huruma ya mzazi kwa mtoto wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimetoa mwongozo kwa nyinyi wanaume. Jambo la kuoa ni letu sisi wanaume, haliwahusu wanawake. Tusiwe na kiherehere kuonekana wewe una hekima, una busara, wewe ni mstaarabu, eti wataka kuoa waenda kumshauri mke wako. Huo ni uzembe, huo ni ujinga.
Kwa sababu unakwenda kinyume na maamrisho ya dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake 11 na hakuna dalili hata moja kwamba kuna siku alitaka kuoa akamfuata Aisha ambaye ndio mke wake alikuwa akimpenda sana. Aisha, unajua mimi nataka kumuoa Ummu Salama. Aisha ni mwanamke wa tatu kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana baada ya Aisha kuolewa kuna wanawake 8 waliolewa baada yake, wakati wale wanawake 11. Hawa wanawake 8 wote Mtume aliwaoa, wala hakumpa taarifa Aisha, wala huwezi kupata hadithi moja Aisha anasema ya kwamba Mtume alipotaka kumuoa Hafsa au Ummu Salama au Maimuna alinifuata akanishauri. Sasa kama hili jambo Mtume hakulifanya, wewe unataka kulifanya ndio uonekane una busara, uonekane una hekima, uonekane una mapenzi, uonekane una akili kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kila aliyejaribu hili jambo alifeli. Hakuna aliyefaulu katika hilo, na kama alifaulu basi ni kwa mikiki mingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, shikeni huo mwongozo, utawasaidia. Acheni uzembe. Na nyinyi wanawake wa Kiislamu, fahamuni ya kwamba hili jambo la kuongeza mke haliwahusu, sio lenu, ni letu sisi wanaume. Msiingilie yasiyowahusu, mtapata mambo ambayo hamyapendi. Na jambo lingine la mwisho ambalo nimelizungumza ni suala la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuweka taaddudi zawjat ni rahma kwa mwanamke. Mwanamke anapata muda wa kupumzika. Kuna ninatarajia kwa haya maneno niliyozungumza ndani ya hutuba hii, nyinyi wanaume mmenielewa, na tunatarajia mtayafanyia kazi, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wale waliofungwa wakawa wanajiuliza tutawezaje kutoka katika hiki kifungo. Leo hii Allah subhanahu wa ta'ala huenda akajalia mkataka mahala pa kupumua. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi, awajalie wale wanaume ambao wenye mke mmoja waongeze wake, na wale wanawake ambao waume zao wana mke mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wawe na akili ya kutokuingilia suala la waume zao kuongeza mke.